Leo niko na furaha sana sana, ndio nimetoka kazi 1 2 3. Hata mimi nafanyanga tu kazi wangu, lakini kuna mambo inanifurahisanga, naingia kwa ofisi hata usiku. Kuna wenye wanauliza kinaingia kwa ofisi, hata huwezi nunua, hata hakuna ofisi ya bei kali kama hii. Sasa kitu inafanya nisinifurahi ni ile mpangilio akina CS Ruku, akina CS Mutahi Kagwe, akina CS Kabogo, akina CS huyu alikuwa gavana wa Nakuru, former gavana wa Nakuru, tuna ma CS wote akina Muriithi wale wanafanya kwa KRA. Saa hii mimi nawaomba nyinyi nyote hiyo program tuanze saa hii, na nataka kushukuru sana PS Muthoni. PS Muthoni, hawa ma PSs wengine wote msikane. Mtu asiwaambie mnafanya siasa katika mlima. Sisi mko kwa serikali ya Ruto kwa sababu ya siasa. Kwa hivyo kitu inanifurahisha katika mlima hiyo ndio mambo Gachagua anaenda kuongelea next week, kwa sababu amestuka. Mimi niko na intelligent, Gachagua amestuka. Gachagua propaganda ile ameishi naye kwa mlima ni kusema Ruto alifukuza watoto wetu wote, wakati kwa hii serikali wale watoto wa kutoka mlima wamesimamia maparastato mpaka deputy president ametoka kwa hiyo mlima. Naomba CS Ruku na hao wengine nyinyi wote msikane, tuwe tunakaa wale wameajiriwa kwa serikali ya Ruto. Watu wa Mount Kenya wanakutana kama zile watu wengine, kama vile wale wengine wanakutana, mnafanya mkutano, wale watu wanafanya parastato wanakutana. Yule mtu hatutakubali kwa hiyo meeting, lakini tutakuwa tunamjulisha ni IG wa polisi na yule kijana wa Meru. Lakini yule kijana amepewa ID ya IG sijui ngani, huyu wetu wa Meru ni muoga, yeye anakaanga kama anakanyaga pande mbili, lakini hao wengine wa serikali wako chonjo. Kwa hivyo kama mnataka kunisaidia mimi siasa yangu iwe rahisi, ile nimehisi kupigania Kabogo, wewe unajua siasa, Kinyanjui wewe unajua siasa, kila mtu hapa anajua. Mutahi Kagwe wewe unajua siasa, Ruku wewe ni mwanasiasa, wale wote wako kwa maparastato akina Muriithi ulikuwa gavana. Nataka mshikanishe watu wote wale president ameajiri wote wako kwa serikali ya Ruto, mpigwe kapicha tu mkikula kanyama, hiyo tu picha tu, siasa ianza. Muitane nyinyi nyote, mimi nikuje na kamera niwapige picha tu peke yake, hiyo tu. Gachagua hiyo mdomo wako naye kubwa itaisha, kwa sababu watu kwa mlima wanaambiwa Ruto alikataa kukaa na watu wa mlima, na saa hiyo serikali ya Ruto imejaa watu wa mlima ndio wanakula. Na nataka kushukuru sana PS Muthoni huyo wa Ministry of Agriculture or Ministry of Health. Asante mama kwa ile kazi unafanya. Asante mama kwa kushikaniza akina mama wale wengine. Asante mama kwa kushikaniza watu waelewe Ruto ni nani. Kitu watu hawajajua Ruto ni nani. Ruto amejenga mastadium, watu hawaioni. Ruto amejenga manyumba, watu hawaioni. Si mambo yote Ruto anafanya ni ile Uhuru alipitisha. Uhuru alipitisha CBC na hakuifanyia kazi. Hakuna classes Uhuru alijenga. Uhuru akapitisha ati affordable house, hakujenga. Akapitisha na akaacha. Ruto akafa. Yaani wewe unapitisha na huna budget. Yule amekuja akatafuta budget, mtuambie hajafanya kitu. Ruto ni two term. Kithure Kindiki two term. Stoki hapo. Tukutaneni mbele mbele. Meeting ndio naomba kwa wafanyikazi wote wale wameajiriwa kwa sio ngumu, sio kubwa kubwa na Ruto kwa serikali kuu kutoka mlima. Asanteni, tupataneni Gachagua akilia. Asante.